Usiku wanatoka, hakuna stima nje. Na unaona choo, hakuna choo ya imeblock, wamefungua kabisa, imefungwa.
So most of the times, yani, when she wants to talk to me, she writes. If I can't understand what she's saying, okay, she writes it to me. But what about the small kids, yani, who can't write? Yeah?
Kidole cha lawama kinaelekezwa kwa mwalimu mkuu George Muchai, wanayodai kuwa ana wandani kwenye mamlaka serikalini.
Our head teacher, he sits there as in charge of special education. So when matter goes to the board regarding his school, how do you think that matter will be handled?
Kwa kawaida shule kama hii inapata fedha kutoka kwa serikali na aghalabu wafadhili wapo. Shirika la CBM ni mfadhili mkuu wa shule hii. Tulitaka kubaini ni kwa nini taswira ya fedha wanazopata haidhihiriki hapa shuleni. Barua hii tuliyopata inaonyesha imetoka kwa Wizara ya Elimu mwaka wa 2014. Inasema pesa ambazo shule ya walemavu ya Kambui imepata, akaunti yao kuu ikiwa na takriban shilingi milioni 5, akaunti ya wafadhili wao CBM nayo ikiwa ni milioni 1.2, akaunti ya vitabu waliopata ni 156,000, akaunti ya SNE maarufu kama ile ya watu wenye ulemavu ni takriban shilingi milioni 1.8. Ikiwa ni moja tu ya idhibati, bado wanafunzi hao wanazidi kuzama ndani ya bahari hii ya changamoto, huku mawimbi ya matatizo yakizidi kuwapiga kila uchao.
These are the young girls still and boys. No, this is for boys.
Katika ziara yetu shuleni humo tulimpata mwalimu mkuu aliyetutembeza katika baadhi ya mabweni, lakini katika kikao naye tulimuuliza iwapo ameyasikia madai hayo.
No, no.
Papo hapo ilimbidi tumuoneshe baadhi ya picha tulizokuwa tumenasa. Alisalia mwenye wingi wa wasiwasi na kuonekana kupigwa na butwaa.
I think that I've got an idea on what.
And is this part of the school?
Yeah, that's part of us.
Part of the complaints you were also receiving was that some of the facilities are still very poor.
Yeah, but we try to maintain. But these children, most of the time, they are very careless. I don't know. And they keep on destroying, destroying.
They don't do it intentionally. Even in other schools, such things happen. And maybe the reason why it is seen to be more prominent in Kambui is because of the problem of communication. How is the administration communicating with the kid?
Mtoto ni careless hata kwako nyumbani, mtoto hawezi kuvunja dirisha mara 10. Unaweka kama angeonyesha ameweka, huyu mtoto wako amevuja, anakuita we mzazi. Sasa juu wengine wanajua hajaweka, ndio hangeambia mzazi. Unajua unastahili mtoto ukiwekwa mara 2 mzazi wake anaitwa. Sasa nani ameitwa?
Sasa mchezo umegeuzwa ikawa ni ule wa mlala hai na mlala hoi.
Na mimi kama mkalimani, na ni lugha ni yao na ni wao walinifunza lugha hii, naona pia nina jukumu ya kuwa pale kusimamia na hata kuwatetea.
Viongozi wa wazazi katika shule hii pia wamejaribu kuandika barua tofauti kwa Wizara ya Elimu ili kutafuta suluhu, lakini wanasema wino umekauka. Barua hii ambayo tulipata iliandikwa na muungano wa wazazi na walimu kwa Tume ya Huduma kwa Walimu TSC mwezi Novemba mwaka jana. Ilitaka kuondolewa kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo George Muchai. Kati ya masala waliosema ni kuwa mwalimu Muchai hana ufahamu wa lugha ishara, swala lililowakera wanafunzi na wazazi. Ili kujaribu kupata ukweli halisi, tulimtaka mwalimu mkuu azungumze na baadhi ya wanafunzi. Kwa mbali wanafunzi hawakuweza kumfahamu, huku wengine wakishangazwa na ishara zake.
You know, they're interested in that area.
Haya ni kwa mujibu wa mkalimani wetu.
Yes? Oh, okay, the boy.
Alitumia lugha nyepesi. Najua hata katika ukalimani kuna lugha ambayo nikikufunza waweza jua kwa dakika 2. Kwa hivyo aliongelesha wale watoto wachanga, na mtoto mchanga hutamuongelesha mambo mazito, utamuongelesha mambo mepesi, nayo itakuwa rahisi wewe kuongea naye. Lakini watoto walikuwa na uoga fulani wakiwa na yeye pale, hata wakiwaita watoto wenyewe walikuwa na uoga, hawataki kuja kwa kuwa nafikiri wanamuelewa ni mtu hawezi ongea nao vizuri kwa urahisi.
Barua yao ilizidi kusema kuwa mwalimu mkuu huyo hafiki katika mkutano ya hadhara ya wanafunzi kwa kutofahamu lugha ya ishara, na pia amemwajiri mkalimani kuongeza mzigo wa fedha kwa wazazi. Katika mkutano wa hadhara wa kufunga muhula tulifika na kumpata naibu mwalimu mkuu
Home. I don't want to see them in Kamboi. Ukipata anything wapeleke nyumbani.
akiongoza licha ya jina lake mwalimu mkuu kuwa katika ratiba ya siku hiyo.
Had he had interest in the deaf people, right now he would be very, very fluent in that language. But I'm sorry to say, because of that lack of that interest, he's still not fluent in sign language.
Huku jukwaa likiwa ni la mdahalo na lawama, wanafunzi hao wanazidi kujawa na hofu inayowacha kuwa kimya zaidi.
It's so bad, it's horrible.
Miezi mitatu baada ya barua hizo mbili kuandikwa, hatimaye Januari tarehe 4 mwaka huu tulipata barua hii kutoka kwa Tume ya Huduma kwa Walimu TSC. Barua inayosema kuwa wamepata malalamishi hayo na kuwa wataangazia, lakini viongozi wa wazazi wanasema itakuwa ni sawia ya kuziba ufa na tayari ukuta umejengwa.
TSC hawajajibu chochote, hawajafanya chochote kwenda kuchunguza waone kama ni kweli mambo haya wazazi wanasema ama ni uongo, ili tuweze tukatoa lawama kwenda upande huu upande mwingine.
I visited the county director. For him, he said that because last year's performance was better than the previous year, that's an indicator that the school is being run well. I disagree with him.
Huku kurunzi ikiwa katika shule hii ya walemavu wa kutosikia Kambui, wadadisi wanasema kuwa nafasi yao katika jamii imesalia hiyo tu, kuwa kimya.
Sisi ambao ni watu tunasikia na watoto wetu wakipata shida kama hizo katika shule ya mabweni, sisi wenyewe hughadhabika tukiona watoto hawaishi katika hali inayofaa.
Takwimu hapa nchini Kenya inasema 90% ya watoto wanaozaliwa na ulemavu wa kusikia huzaliwa na wazazi walio sawa, hivyo kuwa tatizo kwa ukuaji wa mtoto katika mazingira haya.
When a deaf person goes to the hospital, it's supposed to be confidential between you and your doctor, so that you tell your doctor, this is where I'm ailing. But when you bring in an interpreter to come and interpret to the doctor, first of all, there are some things maybe she'll not confine to the doctor because there is another third party. Maybe the next thing, maybe what is being interpreted will be the wrong thing. So the doctor ends up giving the wrong medication.
Kwa sasa wanafunzi hawa wanasalia kuwa na imani, imani kuwa mwamvuli wa kuwakinga kutoka kwa masaibu haya utafika, imani kuwa lugha ya ishara itapata nafasi katika jamii na hata jamaa katika taifa la Kenya,
Wakati mwingine wanatuchukulia kama vile mwalimu alisema, hao sema sisi ni wapumbavu, wanatumia ishara hiyo, sema watu ni wapumbavu, hawatuelewi, hawataki kutusikia. Na ni kweli ya kwamba hao hata tufanye vipi hawatajifunza kuongea. Sisi tu ambao tunasikia ndio tunaweza jifunza lugha ya ishara.
na huenda hiyo kuwa suluhu ya Kimya Saliti. Hussein Mohamed, KTN Leo, makala maalum Kimya Saliti.